Sasa tulipoishia katika video iliyopita ni kwamba nilikwambia tutakuja kuendelea kuweza kuanza kui customize hii template yetu ili kusudi iweze kuonekana vizuri. Kwa mfano katika hii Facebook, tukifungua, ukiangalia hapo, ukifungua na kupeleka katika Facebook page ya hiyo template yenyewe. Sasa tunataka ukifungua ikupeleke katika Facebook page yako, sawa? Okay, sasa kabla ya yote kwanza kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kusudi wa kwanza kupokea video zetu tunapozi upload. Kwa hiyo tutaanza na hiki kipengele cha hapa juu, uone namna gani ambavyo tutaweza ku customize. Okay, sasa tutakuja kwenye blog yetu huku sehemu yetu ya home. Tutakuja sehemu yetu ya home, kisha tutakuja kwenye layout. Tutakuja kwenye layout ili kusudi tuweze kuanza kuicustomize hii template yetu. Okay? Tutakuja kwenye hii kitu kinaitwa social top. Social top. Hii ambayo itakuwa na maana ni zile social media ambazo ziko on the top pale juu. Tutagusa hapa kwenye alama kapeni, hapa ndo tutapoanzia ku customize sasa. Hapa kwenye Facebook utaweka link yako ya Facebook. Okay, kwa mfano mimi nitakuja kuchukua link yangu ya Facebook. Nataka nitumie Facebook page ya Sam World News. Sawa? Hapa nikiangalia niko kwenye Facebook yangu ya Almachius. Sasa mimi nataka nitumie Facebook page ya Sam World News hii hapa. Kwa hiyo nitakuja kucopy link. Ya utafanya hivyo hivyo hata kwenye account yako ya kawaida. Mimi natumia page, lakini wewe utafanya hata kwenye account yako ya kawaida. Utakuja utaingia kwenye profile yako. Ukishafika kwenye profile yako, bonyeza vile vibutton vitatu hivi. Alafu baada hapo utakuja kwenye copy link. Sawa? Kwenye copy link hapa utakuja kuicopy. Kisha baada ya hapo utarudi kwenye page yako, kwenye nani, kwenye blog yako, utakuja hapo utagusa kapeni. Facebook utaiacha kama ilivyo kwa sababu ni Facebook, lakini kama labda hapo umeweka labda ni mtandao mwingine tofauti na Facebook, utaweza kuweka. Kisha utapaste hiyo link, utasave. Okay? Ukisha save ni vizuri pia hapa usave na penyewe kwanza, ili kusudi unapoenda kuchukua ile link ya social media nyingine hii isije ikapotea. Okay, tunaingia kwenye Twitter. Twitter utakuja kutafuta nani? Utakuja kutafuta Twitter yako hapa ambayo ni X. Hii hapa utaingia kwenye ukurasa wako wa X, utaweza kucopy link. Utacopy link, utakuja kwenye profile yako. Ukishagusa profile yako hapo utakuja kuchukua link ya profile, link ya nani, link ya account yako. Utakuja kwenye vibaa vitatu hapa, utakuja kama una share, then utacopy link. Utacopy link, utakuja kupaste. Sawa? Okay. Unaweza kuona kama hapa tayari mpaka hapa nilichokuambia kwamba unatakiwa kusave ni kwamba mpaka hapo ukiangalia tumesharudi huku hivi. Ina maana hapa kama ningekuwa ile Facebook sijaisave ingenitaka nirudie tena, na maana ningekuta haijasave, iko ile ile iliyokuwepo. Kwa hiyo nitakuja hapa nita paste kisha nita save. Utafanya hivyo hivyo hata kwenye Instagram na mitandao hiyo mingine, lakini sisi ngoja tuishie hapa ili kusudi tusicheleweshe video yetu isiwe ndefu zaidi. Okay, tunarudi kwenye blog yetu au website yetu ili kusudi tuweze kuona namna gani inavyoonekana. Tutagusa kwenye Facebook hapa. Okay, ukikuta kama hivi bado iko hivi, ina maana utarudi uta refresh.
Kisha refresh, utarudi hapo, utagusa tena kwenye Facebook ikusudi ikupeleke kule kule. Sasa hapa inaweza ikataka ifungukie kwenye Facebook kabisa au kwenye Google. Sisi tunataka ifungukie kwenye Google. Sawa, itafunguka page yangu hii hapa. Sawa, namna hiyo. Yaani ukiona umegusa haija refresh, haijabadilika, imetoka ile ile ya kwanza, wewe refresh. Ina maana itakuwa huko haijapokea mabadiliko. Refresh ili kusudi. Haya, ukigusa hii Twitter itakupeleka pia kwenye account yako ya Twitter. Sasa wewe utachagua unataka uingilie kwenye Twitter, unataka uingilie kwenye browser, ni wewe utaangalia namna gani ambavyo unataka uingie. Kwa hiyo mtu akigusa hivyo itampeleka kwenye page yako. Nafikiri mpaka hapo tumeweza kuelewana na unaweza kuona vitu vyote ambavyo tumevifanya vinaweza kuonyesha mfano kwamba namna gani ambavyo mambo yanaenda. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment kwamba katika video ijayo tutakuja kuendelea katika kipengele kinachofuata uweze kuona kitu kingine namna gani ambavyo tunaweza kubadilisha.